Kanisa la Tanzania Assemblies of God City Light Temple lililopo Matosa jijini Dar es Salaam limefanya ibada maalum ya kumshukuru Mungu kwa kutimiza mwaka mmoja tangu lianze kusimamiwa na mchungaji Dr. Omary Mulenda kutoka katika mji wa Kigoma, aliyechukua nafasi aliyekuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Nimrod Laban Swai, aliyeteuliwa na kamati kuu ya TAG kuwa mtunza hazina mkuu wa kanisa hilo la nchi, hivyo kulazimika kuhamia jijini Dodoma, huku ibada hiyo ikiambatana na uzinduzi wa kitabu cha Vijue Vyanzo vya Migogoro katika Ndoa kilichoandikwa na mchungaji Omary Mulenda. Mgeni rasmi wakati wa ibada hiyo alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Mheshimiwa Felchesmi Mramba, na katika hotuba yake amekuwa na haya ya kusema.
Ndugu zangu, niseme hivi, sichukulii kirahisi Askofu Mulenda kunipa nafasi hii. Askofu Mulenda anafahamiana na watu wengi, anafahamiana na maaskofu wenzake na watu wengine wakubwa kama yeye, lakini ameona anipe nafasi ya kuja kusimama katika siku hii. Wapendwa, niseme hivi, kwanza kabisa, kuandika kitabu sio jambo rahisi, na bahati mbaya ukishaandika kitabu watu wengi huwa hawathamini kazi ya uandishi. Unaweza ukaandika kitabu, umeweka nguvu yako yote, lakini watu hawaoni kama ni kitu kikubwa sana. Ila nataka niseme hivi, tieni moyo mtumishi wa Mungu aendelee kuandika vitabu vingine. Miongoni mwa sababu za ndoa kuvunjika, miongoni mwa sababu mojawapo ni kukosa elimu ya ndoa. Haleluya! Hapo ndio Askofu Mulenda anaingia na kitabu chake, kukosa elimu ya ndoa. Anasema watu kukosa elimu ya ndoa inachangia kwa 13% kwa ndoa kuvunjika. Na tumuombe Mungu ya kwamba kupitia kazi hii mavuno makubwa yakapatikana, na mavuno hayo yakafanyike sehemu muhimu ya kulijenga na kujenga ufalme wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo ninakwenda kukata sasa. Naomba tupige makofi. Asante sana. Sasa tunafungua. Zamani walikuwa wanaimba wanasema fungua tuone. Jamani, hapa ndani naona kitabu kizuri sana.
Ibada hiyo pia imehudhuriwa na makamu askofu mkuu wa makanisa ya PEFA ya nchini Kenya Samuel Mnai. Amepongeza kanisa hilo kwa kuandaa ibada hiyo maalum.
Nguvu ya maono. Nafikiri kwaya iliimba hapa wakasema kwamba mchungaji ni yule yule, maono ni yale yale. Nikaona kweli wanadhibiti neno ambalo ningelipenda kunena kwa kifupi, nguvu ya maono, the power of a vision. Katika Kiingereza inatoka vizuri, lakini Kiswahili sioni kitoka vile ningelipenda, lakini sawa. Kitabu ni kitabu cha Methali 11 mstari wa 27. Proverbs 11:27. Methali 11 mstari wa 27. Inasema hivi: atufuataye, niko sawa eh? Atafutaye mema kwa bidii hufanya nini? Utafuta fadhili. Atafutaye mema kwa bidii utafuta fadhili. Atafutaye madhara hayo yatamjia. Kiingereza inasema if your goals are good you will be respected, but if you are looking for trouble, that is what you will get. If your goals are good you will be respected. Atafutaye mema kwa bidii hupata fadhili, atafutaye madhara hayo yanamjia.
Njia. Bwana asifiwe sana. Atafutaye mema kwa bidii, atafutaye mema kwa bidii hupata nini? Ha? Utafuta fadhili. Najaribu kutafsiri yangu ya Kiingereza haingiani. If your goals are good, you will be respected. Kama malengo yako ni mazuri, utaheshimika. But if you are looking for trouble, that is what you will get. Ukitafuta shida, hiyo ndio utapata. Ninapoona kazi kuu hapa katika City Light Temple, ninaona maono. I am seeing vision, maono. Na sote ambao tumeketi mahali hapa, ningelipenda kuomba Bwana atie maono ndani yetu. Maana kama kuna kitu kinafanya tutembee, kama kuna kitu kinaleta faida ndani ya maisha yetu, ni kitu kinaitwa nguvu ya maono. Na ni maombi yangu kwamba Bwana ataachilia maono ndani yetu. Baba Askofu, naona kazi hii ni kazi kuu ya maono. It is a dream, it's a vision. Ni maono ambayo Bwana ameweka ndani hapa. Ningependa kunena maono ni nini? What is a vision? What is a vision? Je, maono ni nini? Mambo manne. Maono. Maono ni uwezo wa kuona kitu ambacho haukioni. Uwezo wa kuona kitu ambacho haukioni. Unafungua macho, unaanza kuona. Unajiona kwamba ndiyo leo niko hapa chini, ndiyo leo sina hiki, ndiyo leo sina gari, ndiyo leo sina uwezo wa kufanya mambo fulani, lakini najiona kesho ninaelekea kule mbele. Uwezo wa kuona. Kiingereza inasema ability to see. Ni maombi yangu kwamba may God give us the ability to see. Mungu atupatie uwezo wa kuona. Sema amina. Je, maono ni nini? Number 2. Maono ni uwezo wa kuamini. Ability to believe. Uwezo wa kuamini. Baada umeona, sasa unaamini. Unaamini kwamba ninaweza. Unaamini kwamba ninaweza kutenda yote ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Ability to believe. Believe you can change. Amini kwamba mambo yanaweza kubadilika. Amini kwamba Mungu anaweza kukuinua mahali pa madharau akakuweka mahali pa kuheshimika. Amini kwamba unaweza kutoka chini na ukaenda juu. Believe. Believe. Sema amina. Sema amina. Wengine wetu tulitoka mahali pa madharau, mahali hakuna heshima, mahali hakuna mtu anakuangalia, lakini kwa neema ya Mungu ametuinua. Leo ninaomba kwamba Bwana akuinue katika jina la Yesu. May the Lord raise you in Jesus' name. Ability to believe. Number 3, maono ni nini? Ability to do. Uwezo wa kutenda. Uwezo wa kutenda. Bwana akupatie uwezo. May God give you that ability to do. Uweze kutenda. Uweze kutenda. Defying all odds. Ukipiga mambo yote ambayo yako kinyume na wewe na ukainuka na ukaanza kutenda. Ability to do something you must do. Kitu ambacho lazima ukifanye. Jambo la nne, maono ni nini? Maono ni uwezo wa kuona mbele zaidi kuliko uwezo wa kibinadamu. Uwezo wa kuona mbele zaidi kuliko uwezo wa kibinadamu. Ability to see beyond the human potential. Unaangalia uwezo wako, unaangalia hela zako, unaangalia jamii mahali umetoka na maono ulio nayo, unaona nikiuza vitu vyote nilivyo navyo Heshimika. Kama hauna malengo yoyote, utafuta shida, hiyo ndio utapata. Watu wengi wametudharau maana hatuna malengo, hatuna maono. Leo hii hebu Mungu aachilie maono ndani ya kila mmoja wetu tunaposherehekea mahali hapa. Ninaanza kuona matendo makuu ambayo Bwana atatenda kupitia Askofu Mulenda na washirika wa kanisa hili. Munainuka, mnaenda kiwango kingine. The Lord is raising you into a different level in Jesus' name.
Naye mchungaji kiongozi wa kanisa hilo Dr. Omary Mulenda akizungumzia ibada hiyo na uzinduzi wa kitabu amesema.
Sisi na waumini, Mungu amenibariki, amenibariki washirika wazuri. Ndugu mgeni rasmi, amenibariki washirika wazuri, ni wazuri, wajipigie makofi washirika wazuri. Mungu amenibariki, amenipa wazee hawa wazuri, washauri wangu wazuri, tunaenda vizuri mpaka kufikisha hapa. Kila tulichokipanga tumeenda kwa pamoja. Hakuna siku ambayo tulitoka kwenye vikao tumenuna. Kwenye vikao vyetu huwa tunacheka na kula, tunaenda vizuri. Mungu amenibariki kunipa watu wazuri. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Wao wamekuwa wazuri kwangu na mimi nimekuwa mzuri kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzuri na mzuri, kutendeana mema kumetufanya tuende kwa pamoja, na ninaamini na kwa pamoja hayo tutatenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru sana sana kwa ajili ya washirika hao. Lakini sasa katika hili la leo ni kushukuru kwanza, nianze kushukuru kwanza wajumbe wote, washirika wote wa City Light Temple ambao mmeshiriki jambo hili kwa uaminifu. Wengine ni waume za watu, wengine waume zao hawajaokoka, si Wakristo, waliwaruhusu waweze kuja. Tumekaa hapa na fanya hili na hili. Washirika, Mungu awabariki sana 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 sana. Jipigieni makofi. Lakini pia niwashukuru wote walioalikwa wakaja, ile kufika kwako hapa tu, tunakushukuru sana sana.